Watu mnawaambia ni ubishi ubishi ubishi. Sisi tumeanza kukaa na familia muda mrefu. Kijana unamuita unamuelekeza maneno kibao. Mtajijua wenyewe. Mimi nitawasaidia pale panapohitajika msaada wangu, nitafanya. Lakini katika masuala mengine mtajijua.
Michael,
Yes brother.
wewe ni ndugu yangu kwa muda mrefu, tumefahamiana na hatimaye tumekuwa ndugu.
Yes.
Lakini nilikuomba kitu kimoja kulingana na utaalamu wako au taaluma yako ulionayo kumsaidia juu ya mimba ya mchokozi. Sioni kama kuna ushirikiano wote unaonionyesha, kwa sababu huu sasa unaenda ni mwezi wa pili. Je, ina maana umeshindwa kuonana na mchokozi? Umeshindwa kunisaidia katika hili? Hebu nijulishe kuhusu hili.
Brother, uko sawa. Nadhani tangu niliposafiri sikuwahi kupata muda wa kuzungumza na wewe. Nimerudi nikawa bize bize kidogo, tulizungumzia swala la shemeji yangu mpya, lakini nikawa nimejisahau sana kuhusu mchokozi. By the way, alikuja hapa na nilimpima, si kukupatia majibu, ila ukweli ni kwamba yule mtu ni mjamzito. Yeah. Na katika kuhifadhi yani taaluma yetu na namna ambavyo tunakuwa na uhifadhi wa majibu, nilitaka nikutafute nikwambie katika mazingira mazuri. Kwa sikutaka kupigia simu, lakini nashukuru kwa sababu umekuja mwenyewe ofisini. Mchokozi ni mjamzito. Na nikupe hongera katika hili kwa sababu baada ya Konki unakwenda kuitwa baba kwa mtoto mwingine tena. Na hizi ni taarifa nzuri sana. Brother, haujiamini? Una uwezo wa kutia mimba brother. She's pregnant. Nilitegemea utakuwa na furaha kupata taarifa hizi.
Michael,
Yes.
tayari mchokozi sio binadamu kama sisi tulivyo sisi. Mchokozi sasa hivi ni chizi, ni mwenda wazimu.
Oh, yeah. Alinigusia mama lakini nilisahau. I say pole sana bro. Ndio maana kumbe hujafurahia taarifa hizi.
Hebu jaribu kufikiria damu yangu ambayo ipo kwa mchokozi itasurvive vipi maisha ya duniani ingalikuwa mama tayari si binadamu kama tulivyo sisi. Je, kuna usalama hapa kweli? Vipi mtoto atazaliwa katika mazingira gani?
Pole sana bro. Ya, ni kweli.
Na kinachoniuma, kwa nini hukunijulisha muda wote huu mpaka mimi naamua kufuata au kuamua kukufuata wewe ofisini kwako? Tumekutana mara ngapi? Unasema safari safari, na maana hii haikuwa na maana.
Ilibidi tutafute muda wa kukutana. Nisingeweza kupiga simu kwa taarifa hizi.
Nisikilize, haukuwa active na huduma yako, umenikosea sana kama ndugu yako, ila jaribu kujua kabla hujafa hujaumbika, leo kwangu kesho kwako.
Yes.
Laiti ungeniambia mke wangu ana madhaifu gani au ana hiki,
Taaluma yetu hii, vipimo na uchunguzi wa mgonjwa mara tu anapoingia kwa daktari huwa vinafanyika mwanzoni kabisa. Kwa hivyo nilifanya assessment na nikamchunguza mwanzoni kabisa, nikagundua yuko sawa kiakili, ila alikuwa na shida ambayo ilikuwa inampa utata namna gani ya kurudi kwa mumewe. Kwa hiyo katika uchunguzi wangu nikagundua kuwa huenda hii shida ingekuja kutokea kwa sababu alikuwa na vitu tunaita post traumatic stress disorders. Kukiambatanisha na hilo swala tunaita PTSD, ni kwamba light kama angekaa sawa na mumewe, inawezekana haya matatizo ya uchizi yasingemkuta. Kwa hiyo lazima tu hilo jambo nililijua litakuja kutokea. Kama sio uchizi, angepata mshtuko wa moyo au pressure na vitu vingine. Lakini nashukuru kama ni chizi, ana uwezo wa kupona kwa sababu tuna dawa tunaweza tukampa tukamsaidia. Kwa hiyo mimi nilijua tu inawezekana lolote linaweza kutokea, lakini kuthibitisha kuwa ni uchizi, hicho kitu huwa hatuthibitishi mpaka kitakapotokea au mpaka vipimo zaidi. Ila nilijua na panic disorders na anaweza kupata shida baada ya kuachana na mumewe.
Kwa hiyo mume wangu kumwacha ndio imekuwa sababu kubwa ya yeye kuwa vile katika hali aliyokuwa nayo sasa hivi.
Haswa inaonekana hiyo ndo sababu, kwa sababu tangu mwanzo alionekana ni mtu ambaye hakukubaliana na hicho kitendo. Hapa alikuwa haamini kama mumewe ndo kaniagiza nimpime afya yake ya ujauzito. Hakuamini kwa sababu anajua mumewe anamchukia sana.
Naamini wazi kwamba Mungu ndo kila kitu. Kuna wakati tunaweza tukakoseana, tunaweza tukakwazana na tunaweza tukazuliana, kwa sababu sisi ni binadamu, hatujakamilika. Lakini kitu kinachoniuma, mchokozi hayupo hapa nyumbani kwako?
Mwanangu mchokozi yuko hapa nyumbani? Eh? Hivi baba wewe, baada ya mimi nikuulize wewe mwanangu yuko wapi, wewe unaniuliza mimi mwanao yuko wapi? Kweli? Eh? Inawezekana kweli kitu kama hicho? Eh? Sinaongea nawe baba. Hivi wewe baba umechanganikiwa? Eti umechanganikiwa, umevurugwa au inakuwaje? Mbona umekuwa kama kilaza? Sikuelewi. Ha? Mbona nishangaza sana?
Hapana mama, mimi sio chizi na nimekamilika. Nimeuliza tu, je, mwanao atakuwa yuko nyumbani hapa? Nikiwa na maana. Nisamehe kwa hili ninalotaka kukwambia. Taarifa zilizopo kwa wanaomuona mchokozi ni chizi.
We! Unasemaje? Mwanangu mimi sio chizi. Umenielewa? Eh? Mwanangu ni mzima na siku alokuja kumuoa mwanangu umemuoa alikuwa na akili timamu. Mwanangu sio chizi. Namtaka mwanangu akirudi akiwa hapa yuko vizuri. Sio umenielewa? Mwanangu mimi sio chizi. Nimemzaa mwanangu akiwa na akili timamu na mpaka nakuachia wewe mwanangu na kuozesha mwanangu, mwanangu yuko vizuri. Wewe unakuja kuniambia leo mwanangu chizi? We, namtaka mwanangu akiwa mzima. Tena usinichanganye baba.
Alikuwa mzima, lakini mimi mwenyewe sijataka mchokozi awe chizi. Na kinachoniuma ni mwanangu ambaye yuko tumboni kwa mchokozi. Mama, naomba kama una msaada wote na kama unafahamu mchokozi alipo, unisaidie nimlee mwanangu. Mchokozi bado nampenda.
Hivi wewe mwanaume snitch eh? Eh? Yaani wewe umekuwa snitch. Hivi wewe unampenda kweli mwanangu wewe? Ungekuwa unampenda mwanangu, ungemuolea pale mfanyakazi wako yule wa ndani. Eh?
Nakuuliza, ungekuwa unampenda mwanangu ungemuolea yule mfanyakazi wa mule ndani? Hivyo unanifikiria mimi sina akili eh? Mimi na akili zangu timamu na roho inaniuma yule mwanangu. Nakwambia hivi, mimi katika hili tumbo langu sijawahi kutoa mtoto chizi hata siku moja. Mababu na mababu toka tulikotokea mpaka hapa tulipofikia, hakuna chizi. Umenielewa? Hakuna chizi. Uchizi huo mwanangu umempa wewe? Eh? Nakuuliza, uchizi huo mwanangu umempa wewe? Sasa nakwambia mimi naenda serikalini. Nimeshachoka.
Hapana mama.
Ah ah.
Tusifikie huko mama. Mama, tusifikie huko please.
Baba, tafadhali, sijawahi kuvunjia heshima hata siku moja. Naomba nyanyuka uondoke.
Mama.
Nimesema hivi.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama.